Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Kwa mujibu wa ripoti iliyoandikwa kwenye jarida mojawapo katika jimbo la Louisiana, inamtaja August Delagrange kama vampire na muuaji wa siri anayehusika na vifo pamoja na upotevu wa watu si chini ya 40. Mwandishi wa makala hii ni mimi Omar bin Zongo. Vampire ni kitu gani hiki vampire? Kwa mujibu wa ngano na simulizi za kale kutoka huko barani Ulaya, wanasema kwamba vampire ni mtu aliyekufa ambaye hutoka katika makazi yake, yaani makaburini, kisha kuvamia watu na kuwazuru kwa kuwang'ata shingoni na kisha kuwanyonya damu. Huenda tafsiri hiyo imetokana na tabia ya popo fulani huko huko barani Ulaya ambaye huishi kwa kunyonya damu za viumbe hai kama mamalia na ndege wengine wadogo. Baada ya kupata tafsiri hiyo, tuna sababu za kurejea katika miaka ile ambayo stori za mavampire zilikuwa ni trending story huko nchini Marekani. Katika miaka ya 1900 na kuendelea kulizuka matukio ya ajabu sana, vikiwemo vifo na kupotea kwa watu, vitendo ambavyo vilielezwa kuwa vinatokana na mavampire. Watu waliishi kwa taharuki kubwa na hofu ilitamalaki. Wahanga walionusurika kuuliwa na mavampire wengi walikutwa wamevunjwa mikono wakiwa kwenye nyumba zao. Kitu cha ajabu katika zama hizo kilikuwa ni baadhi ya waliofanikiwa kukutwa wamevamiwa na vampire hawakuonekana kuwa na dalili zozote za damu katika miili yao. Katika miaka hiyo, vampire aliyepata umaarufu mkubwa sana ni huyu wa kuitwa August Delagrange. Mwaka 2010 katika mnada mmoja wa biashara ulioendeshwa na jukwaa la mnada wa mtandao wa eBay, wauzaji walidai kwamba wanao moyo wa August Delagrange. Katika jarada la juu la bidhaa ambayo ilisomeka ina moyo wa Delagrange, kulisomeka maneno yaliyoonyesha ile siku ambayo moyo wake ulitenganishwa na mwili ili kuzuia vitendo vyake vya kunyonya damu watu. Katika mnada huo, bidhaa hiyo yenye moyo wa Delagrange iliuzwa kwa dola za Kimarekani 250. Wapo ambao mpaka leo hawaamini kabisa kuhusu hadithi hii ya Delagrange, na wapo wanaosema kuwa ni uzushi wa wazi kabisa ambao haupaswi kuaminiwa. Lakini wanaoamini wanasema mambo mengi kuhusu viumbe hawa na namna wanavyoweza kudhuru maisha ya watu. Lakini wakati watu wakizungumza kuhusu simulizi za aina hiyo, wapo ambao wanaamini na kuendelea kupiga story kuhusu matendo ya vampire August Vampire. Watu hao wanasema kuwa August Delagrange alikuwa na desturi ya kuvamia nyumba za watu akiwa na shoka kali na kisha kuua watu na kuwanyonya damu. Na mara nyingi kazi hii aliifanya katika nyakati za usiku, watu wakiwa wamejifungia katika nyumba zao wamelala, yeye huvamia na kutenda jinai zake. Matukio ya watu kukutwa wamekufa vifo tata katika nyumba zao yalikuwa yanakosesha amani kabisa ya wakazi wa jimbo la Louisiana katika mwaka huo 1912. Baada ya juhudi za polisi kumkamata muuaji huyo kuonekana kuwa ni bure na zimeshindikana, uvumi ulianza kusambaa kwamba anayetenda mauaji hayo anaweza kuwa ni vampire. Hali ilipozidi kuwa tete, wenyeji walimsihi Padre Henry Jante, kuhani wa Katoliki wa eneo hilo, ili awasaidie kiimani.
Jante alikutana na kasisi wa mtaa wa Vodo aliyeitwa Moses Amashan, na kwa pamoja waliamua kuwinda vampire. Simulizi zinaeleza kuwa wanaume hao wa kiimani walianza kutengeneza ramani za kunasa adui anayeua watu. Waligundua ya kwamba mauaji yalionekana kufuata njia ya gari moshi na kuwafanya waamini kwamba mtu aliyemtafuta huenda akawa anafanya kazi katika shirika la reli. Watu hao waliendelea kufuatilia kwa umakini kituo baada ya kituo mpaka walipokutana na mtu mmoja ambaye alikuwa si miongoni mwa wanaofahamika katika mji ule. Taarifa za kuonekana kwa mtu mgeni katika eneo lile zilikuwa ni mwanzo wa mafanikio ya kumtambua anayehusika na mauaji ya watu. Inaelezwa kuwa baadhi ya watu waliokiri kuwa mtu huyo ndio anayehusika na mauaji pia waliuliwa na Vodo na wenzake. Na sasa akawa amebakishwa Velangri mwenyewe kama vampire mkuu. Usiku mmoja wanaume hao wawili walifika kwenye kibanda kilichotengwa katikati ya mji uitwao Bayu. Ndani ya kibanda hiki alipatikana Delangri akiwa amelala. Alikuwa mchovu na alionekana dhaifu na mwenye njaa. Ni Jante ndiye ambaye alichukua mti na kisha kuuzamisha kwenye kifua cha Delangri upande ambapo moyo wake ulikuwepo. Jante anadai kuwa Delagrange hakutoa sauti yoyote ya maumivu, zaidi ni kwamba alifungua macho tu na kuinua uso wake kidogo, akamtazama Jante usoni kabla ya kushusha pumzi yake ya mwisho. Simulizi kuhusu viumbe hao vampire kwa nyakati tofauti zimeshasikika duniani. Ukiachana na kisa hicho cha Delagrange, mwaka 1726 mtu mmoja aliyeitwa Arnold Paul aliripotiwa kuwa ni vampire katika mji mdogo wa Serbia wa Medwegna. Lakini miongoni mwa wale walioshuka kwenye makaburi mnamo mwaka 1954 bado wanaweza kukumbuka hadithi hiyo ya kushangaza. Mwindaji mmoja wa vampire aitwaye Ronnie Sanderson alisema, nilikuwa huko, nilikuwa kwenye makaburi wakati nikiwa na umri wa miaka 8. Nimekuwa nikimwambia mke wangu kuhusu vampire kwa miaka na hajawahi kuniamini. Vipi wewe, unaamini? Dondosha maoni yako hapo chini. Mi kwa sasa naweka nukta mpaka wakati mwingine tena tutaonana na simulizi nyingine nzuri za kihistoria na maajabu ya dunia yetu. Jina langu ni Omar Zongo. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.